Makazi ya Diamond yatapakaa kinyesi. Unajua sababu ni nini? Fuatilia taarifa hii kutoka hapa Global TV Online iliyoandaliwa na Memorize Richard pamoja na Jacqueline Wandiba na kusomwa nami Felista Massae. Baada ya miezi kadhaa kupita tangu supastaa wa muziki wa Bongo Fleva Nasib Abdul maarufu kama Diamond Platnumz kutangaza misaada ya kodi kwa familia 500, hatimaye msaada huo umegeuka majanga kwa wakazi wanaoishi jirani na makazi ya jamaa huyo kufuatia kutapakaa kwa vinyesi vya binadamu. Chanzo makini ambacho kipo karibu na makazi ya Diamond Platnumz maeneo ya Mbezi Beach jijini Dar es Salaam kilipenyeza ubuyu kuwa hali ni mbaya kutokana na watu hao wanaoshinda kila siku kutaka msaada. Nikinukuu kilichosemwa na chanzo hicho ni kuwa, jamani, ule msaada aliosema Diamond atatoa kwa watu umeleta shida hapa mtaani kwetu. Hawa watu wanaohitaji msaada wamegeuka kero kwenye eneo hili, wanajisaidia ovyo, yaani vinyesi vimetapakaa nje. Tunaomba mje muangalie hali halisi ilivyo, kilisema chanzo hicho ambacho hakikutaka kutaja jina lake, na ni baada tu ya kuwapigia waandishi wa Global TV simu na kuwapa taarifa ya lile ambalo linaendelea katika makazi ya Diamond. Baada ya kupewa taarifa hizo, waandishi wa taarifa hii walitimba nyumbani kwa Diamond na kukuta nyomi ya watu mbalimbali wakiwa nje ya geti wakisubiri kupewa chochote kitu. Hata hivyo, walifanikiwa kuzungumza na baadhi ya watu hao ambao kila mmoja alieleza changamoto yake. Kuna baadhi walisema kuwa tangu wamefika nyumbani hapo kwa Diamond wana wiki kadhaa, lakini hawajawahi kukutana na msanii huyo. Nikinukuu maneno ya mmoja ambaye alikuwa anahitaji msaada nyumbani kwa Diamond, anasema hivi: mimi nimetokea Kigoma, kuna sehemu inaitwa Kibirizi. Nilivyosikia lile tangazo kuwa Diamond atatoa msaada wa pesa, ndio nikaja huku Dar. Tangu nimefika nina miezi miwili, sina ndugu wa aina yoyote ile.
Ukiwa huku mikoani, unavyomuona kwenye TV anavyofanya vitu, unafikiria labda ukifika mara moja unapata msaada, lakini ukifika huku inakuwa ni vigumu kama hivi unavyotuona.
Mwingine ambaye anatokea mkoani Mwanza alisema hivi: mimi natokea Mwanza, tumefika hapa muda mrefu sana. Hatuna sehemu ya kula wala kulala. Mondi akitoka humo ndani yumo kwenye gari, wala hatusikilizi. Tunaomba mtusaidie tupate hata nauli ya kurudi nyumbani kwetu. Mbali na wahitaji hao sasa, mama mmoja ambaye ni mkazi wa eneo hilo ambaye hakuwa tayari kutaja jina lake alisema kuwa anaomba msanii huyo awaondolee watu wao katika eneo hilo kwani wamegeuka kuwa kero kubwa kwao. Mimi nipo hapa mwaka wa 25 sasa. Tangu huyo Diamond atoe kauli yake ya kusaidia watu, imekuwa kero kwa sisi tunaoishi hapa. Yaani kuna matukio ya kila aina. Mfano, wiki chache zilizopita kuna mama alibakwa hapo nje na baadhi ya vijana hao wanaojifanya wanahitaji msaada. Tukiondoka majumbani mwetu tukirudi tunakuta wameiba vitu. Yaani ninakwambia hivi, Mondi anatufugia wezi hapa, maana sio wote waliopo hapa wanahitaji msaada, wengine ni wezi. Jambo lingine ni kwamba hawa watu tangu wamefika hapa hawana sehemu ya kulala. Hivyo ikifika usiku wanajisaidia ovyo tu, hali inayotufanya tukiamka asubuhi tunakuwa na kazi ya kuzoa vinyesi vyao, utasema tunazoa vinyesi vya mbwa. Kama hii hali ikiendelea tunaweza kukumbwa na magonjwa mengi ya mlipuko, alisema mama huyo ambaye hakutaja jina lake.
Kwa sababu hata Diamond hata kama ana hela, jamani, ana hela kiasi gani? Za kugaia kila siku matingo kila siku, alafu wengine tota mtu mnene na afya nzuri, mdada mzuri, mtoto mgongoni, alokupa mimba yuko wapi mpaka uje kwa Diamond hapa?
Kiasi gani? Kila mtu.
Kuna mmoja nimemchamba juzi kaenda yuko miti mirefu, unasikia. Nikamwambia unataha wenyewe matapeli nyinyi. Alokuzalisha yuko wapi? Eti katoka Mwanza. Mbona hata begi huna? Eti wewe nimeibiwa Ubungo. Si uongo huo? Yaani waongo. Yuko nasikia pia analala miti mirefu.
Lakini ili kupata mizani ya habari hii, waandishi wa taarifa hii walifika kwa mjumbe wa eneo hilo anayefahamika kwa jina la Sara Kimaro, ambaye naye kwa upande wake alikiri kuliona tatizo hilo. Nikinukuu alichosema mjumbe huyo ni hivi: ni kweli wala sio uongo, hilo tatizo lipo, tena halijaanza leo wala jana. Mfano huyo mama aliyebakwa, tulifanikiwa kuwakamata vijana waliofanya unyama huo na kuwafikisha kwenye vyombo vya sheria. Tumeshajaribu kadri ya uwezo wetu kumtafuta huyo Diamond, lakini hatujafanikiwa. Kila tukifika pale nyumbani kwake tunaishia getini, haturuhusiwi hata kuingia ndani. Ila maadamu waandishi wa habari mmekuja, Basi tutafanya jitihada za kumwandikia barua ili njia aliyoitumia kutangaza kuwa atatoa msaada ndio aitumie njia hiyo hiyo kuwatangazia kuwa amesitisha kutoa msaada wa pesa ili watu wao waondoke eneo hili. Aidha, mjumbe huyo alisisitiza kuwa endapo siku nyingine Diamond atahitaji kutoa msaada kwa Watanzania au watu mbalimbali, basi atoe taarifa kwenye serikali za mitaa ili waweze kumpa ushirikiano. Baada ya kusikiliza malalamiko hayo, waandishi wa taarifa hii waligonga hodi kwenye nyumba ya Diamond ambapo walisikika walinzi wakali wakisema hayupo nyumbani, nendeni ofisini kwake, haturuhusu mtu yeyote kusogelea geti. Alipotafutwa kwa njia ya simu, simu yake iliita bila kupokelewa, na hata alipotumiwa ujumbe kwa njia ya WhatsApp ulionyesha umesomwa kwa kuweka tiki mbili, lakini haukujibiwa. Kwa upande wao, mameneja wa Mondi Hamisi Taletale maarufu kama Babu Tale pamoja na Mkubwa Fella walipoulizwa kuhusu sakata hilo, waliomba kuachwa kidogo kwanza kwa kipindi hiki ambacho wako bize na uchaguzi ambao umekaribia kufanyika Oktoba 28 mwaka huu. Ikumbukwe kuwa Tale anagombea ubunge katika jimbo la Morogoro Kusini Mashariki na Fella anagombea udiwani katika kata ya Kilungule Temeke jijini Dar es Salaam, wote wakiwa wanagombea kupitia tiketi ya Chama cha Mapinduzi CCM. Na mtazamaji wa Global TV, hivyo ndivyo hali ilivyo huko Madale, nyumbani kwa Diamond Platnumz. Kwa taarifa zaidi, kaa karibu na mitandao yetu ya kijamii Facebook na Instagram, tunatumia Global Publishers, na Twitter ni Global Habari. YouTube channel yetu ni Global TV Online.
Apple MacBooks TZ ni wauzaji na wasambazaji wa bidhaa za Apple pamoja na accessories zake. Tunazo MacBook Pro, MacBook Air, iMacs, iPhones, iPads, Apple Watch. Accessories tulizonazo ni kama charger za MacBook pamoja na iPhone, Magic Mouse, Magic Keyboard, MacBook and iPhone covers, Type-C adapters, Apple Watch bands, sleeves bag, leather sleeve, laptop stand pamoja na earpods. Wanapatikana Magomeni Mwembe Chai. Unaweza pia kuwasiliana nasi kwa namba 0766 710507 au 0764 17 49 83. Instagram wanapatikana kwa @applemacbooks_tz au vilevile kwa website www.applemacbooks.co.tz. Apple MacBooks TZ, tupo kwa ajili yako.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.